Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kuzungumza na nyie habari ya mambo mawili, mambo yaliokuwa yanajulikana katika community zetu. Moja inaitwa leader, kiongozi, na wengine wanaitwa followers, waliokuwa wanaongozwa. Wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu katuweka sisi ala al-ardh tuwe viongozi, viongozi wa khair. Kwa hiyo wewe usikubali leo uwe Muislamu alafu wewe unakuwa umeongozwa na watu wengine waliokuwa wanaongoza upande wa shar. Leo unakuta Waislamu dhaifu sana, hawana msemo. Popote unapokwenda watu wanawadharau kwa sababu wewe huko kiongozi. Na vipi unaweza kuwa wewe kiongozi? Uwe kiongozi kwa vitendo vyako, kwa amali yako, kwa ile kheri wewe unaonesha watu wengine. Wewe automatically ukishafanya kitu cha kheri ukawa unafata ile sharia Mwenyezi Mungu aliyokupa, basi wewe utakuwa kiongozi na watu watataathar, watakuwa wanakufuata wewe. Lakini leo tunaona sisi hatuna msimamo. Vijana wetu wanaona tufate wale wa nchi za nje za kizungu, mwimbaji, wachezaji mpira, sijui nani, ndo viongozi wetu. Umewahi kuona hata siku moja mzungu kavaa kanzu au kavaa kilemba au kafuga ndevu kakufuata wewe Muislamu? Kwa nini wewe wafate wao tu? Wao lazima wakufate. Wewe ndio ulikuwa na kheri, wewe ndio ulikuwa Mwenyezi Mungu akakupa kitabu Al-Qur'an Al-Karim, kiongozi cha maisha hii. Vipi wewe unakubali leo wewe uwe unaongozwa na watu wengine? Usikubali kabisa. Daima wewe uwe kiongozi. Na kiongozi sio maanake uwekewe kiti uletewe juice mwenyewe mfalme uwe tena ndo mkubwa unawatizama watu kwa jicho la chini. Kiongozi wa kweli ni yule anawahudumu watu wengine. Warabu wanasema sayyidul qaumi khadimuhum, yule kiongozi wa watu anakuwa khadimu wao. Daima yeye anatangulia kwa hudumu watu, kuwatizama maslaha zao, kuwasogezea mambo, kuwasaidia. Uongozi katika Uislamu sio kukaa juu ya kitu kuwa wewe ndo unatoa amri, la, wewe ndo unahudumu watu wengine. Kwa hiyo daima ndugu zangu, hasatan wa vijana, daima uwe una ndani ya moyo wako ile ar, kwa nini mimi hawa watu hanifati mimi? Kwa nini mimi wafate wao? Niwafate wao katika mavazi yao, niwafate wao katika msemo wao, niwafate wao katika vitindo vyao, maisha yao. Huoni tabu wewe? Kila kitu leo sisi tunawafata wao. Na ukitizama babu zetu wa mwanzo walikuwa yam za sahaba, Al-Andalus, yani sisi tulikuwa tunaongoza ulimwengu mzima katika ilmu, katika akhlaq, katika lugha, katika kila kitu. Sisi Waislamu tulikuwa tunaongoza. Leo wewe huoni tabu kama sisi yote yale mambo yamepotea, tumekuwa sisi ndio tunafuata watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muhimu sana kurejesha ile azm, ile almakana ya Muislamu. Muislamu daima hafati watu wengine, yeye anafatwa. Na huwezi kufatwa kama wewe hufati sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fuata sheria ya Mwenyezi Mungu, watu wengine wapate kukufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.